Kwa nini hawa watoto wa kizungu tangia wapo wadogo tu wameshaanza kuendelea? Kwa nini sisi inatuchukua muda mpaka baada ya miaka 25 na hata wengine 30? Haimaanishi kuwa hawapo ambao waliendelea wenye miaka 20, ila ni wachache kwetu sisi, ni wachache sana. Kwa nini? Huku nakuta tu mtoto mdogo mwenye miaka 18, 19 tayari huyo ashaendelea. Mtoto mdogo mwenye miaka 18 kashaanzisha kampuni ya kuuza labda magari, kampuni ya kukodisha magari. Sisi ni wachache, mtu mwenye miaka 18 unakuta kashaanzisha kampuni labda ya kuuza magari. Kwa nini? Kwa nini sisi hatuna mambo hayo? Hilo ni swali moja ambalo linaniulizaga sana, nasema da, mbona sisi ni wachache? Haimaanishi kuwa wapo, wapo, ila ni wachache sana, na saa ingine labda wamekuwa mpaka mtu asaidiwe sana na wazazi wake, otherwise haukuti mtu mwenye miaka 18 kashaanzisha kampuni. Simaanishi kuwa wapo, narudia tena, wapo ila ni wachache. Ila pia nikaja nikagundua kumbe kuwa wao wana tabia kujaribu. Wana tabia kujaribu. Kitu chochote wanajaribu, hamna shida. Ukikosea ndio ushajifunza. Ukikosea hamna shida, unajifunza. Sisi inabidi wenyewe tungekuwa tunajituma kwenye upande huo. Hamna shida tukikosea, hamna shida. Alafu pia nimeona kuwa wao tangia wapo wadogo wameshafundishwa wengi na familia zao elimu ya hela. Tangia wapo wadogo mtu ashafundishwa elimu ya hela. Sasa mtu akifikisha miaka 18, yeye inakuwa rahisi kwenda benki, inakuwa rahisi akishafika benki anawaelezea kabisa kitu gani anataka afanye A mpaka Z. Anaelezea kwa benki, hapa mimi nina shida ya kiasi fulani, ila hela nitaitumia hivi hivi mpaka hivi, alafu anawapa na solution. Sasa upande wa benki nao inakuwa rahisi mtu kumpa hela kama mtu akiona kuwa unaleta tatizo halafu unatoa na solution. Kwa nini? Simaanishi pia kuwa kwetu hamna ambao wanaofunzwa, ila ni wachache. Na wachache. Nakumbuka kipindi nipo nyumbani nasoma nyumbani, anyway nilikuwa mdogo, ila nilikuwa sisi kuongelea kuhusu hela ilikuwa sio sana, ni mara chache sana. Sasa nilipokuja huku nikanaona tu mtu tangia yupo mdogo tayari wanakupo wanajua mambo mengi. Mtu yupo mdogo saa ingine anakupo haogopi kwenda benki na kuulizia jambo lolote. Hivi mimi ungeniambia ni kuwa eti na miaka 16 niende benki nikaulizie kitu, kusema kweli si ningekukatalia, ningesema a muda wangu bado. Huku hapo. Sasa ingekuwa vizuri sisi wenyewe tungekuwa tunajaribu kwa jambo hilo. Hiyo ingekuwa vizuri. Na hapa kwenye hii podcast tutakuwa tunaongelea mambo mengi, mambo tofauti tofauti. Ili na sisi tubadilike, tuendelee. Inawezekana, inawezekana kabisa. Lakini mwisho wa siku ni kujifunza tu. Wewe ukijifunza ni lazima utazoea. Ni lazima. Mimi mwenyewe saa ingine kuna vitu ambavyo zamani nilikuwa sijazoea. Nikanajiambia wewe leo amka, nenda kwenye dealership fulani, vaa vizuri, ingia, ulizia hilo gari lao. Kama kuna Ferrari, dealership ya Ferrari kaulizia, hamna shida. Hata kama una shilingi 10, imradi umeingia na umejifunza. Au saa ingine tunaamka, nachukua kompyuta yangu naenda kwenye hoteli 5 stars. Naenda nanunua coffee, nakaa, nakunywa. Imradi tu na mimi nijifunze. Sababu nilikuwa naona kama nisipofanya hivi vitu vidogo vidogo hivi baadaye ndo nitakuja kufanya vitu vikubwa. Lakini saa ingine nilikuwa naona nikienda tuna watoto wadogo wadogo wenzangu kwenye sehemu kubwa, wao naona wapo chill, washazoea. Anyways, ni kitu simple, ila kama hujawahi kufanya mtu unakuwa hujazoea. Ndio hilo nikaja kugundua kwa ndo maana wana tabia kujaribu tangia wapo wadogo hao, vitu simple sana wameshajifunza.
Ndio maana wao hata tangia wadogo, unakuja mtu unakuta kumwona mtu anajua kukodi. Mtu ukimpa kompyuta, mtu wa miaka 12 anakukodia vizuri, mambo fresh. Yote ni tangia mtu yupo mdogo anafunzwa. Sasa na sisi inabidi tunafanya hayo mambo tangia tupo wadogo. Na wewe hapo kama una mdogo wako, mfundishe tu, mpe kompyuta. Mpe kompyuta. Tena tuna bahati sasa hivi mwaka 2025 YouTube mtu unaweza ukajifunza mambo mengi. Mnunulie kompyuta tangia ipo mdogo tu, miaka 6, mpe. Na for sure so muda wote awe tu anatumia YouTube, awe tu anatumia YouTube. Kuna mambo mabaya pia kwenye YouTube, ila ukimfuatilia vizuri ukamfundisha tangia miaka 6 mpaka miaka 9, anakuja na kuanzishia application moja nzuri saba. Application kama Amazon ya Kitanzania. Nabisi wenyewe tujaribu tangia tupo wadogo. Tukianza kujaribu tangia tupo wadogo, tukifikisha miaka 18, miaka 20, miaka 21, ni lazima tuwe tumeshaendelea. Nadhani hii yote ni kwa sababu tunaanzaga vitu tangia kipindi tumeshakuwa. Hapo ndo mtu kama umeanza kufanya vitu pindi una miaka 18, 19, 17, 20, hadi uje kufanikiwa ni miaka 30. Ila kama umeanza kipindi upo mdogo, ni kawaida unakuja kufanikiwa tu hapo kipindi na miaka 22, 23. Na pia hata kwenye michezo tunaonaga wao watoto wadogo tu, mtu miaka 17 tayari yupo kwenye timu ya taifa. Sisi ni wachache na labda hata hamna. Kwa ajili kila kitu kwao wanaanzia tangia kipindi wapo wadogo. Sasa na sisi inabidi tujaribu sana tangia tupo wadogo. Tuhamasishe sana wadogo zetu, wadogo wadogo. Lakini chipkizi kama ikianzia vizuri, ikija tu kufikisha miaka 15 tayari na sisi tutafika mbali. Na akifikisha miaka 15, akaja kufikisha miaka 18, lazima na sisi wadogo wetu, wadogo zetu wawe wameendelea. So hilo ndio jambo jema hilo. Inabidi na sisi tuanze tangia kipindi tupo watoto kabisa. Anyway, kama unakubaliana na mimi, andika kwenye comment kitu gani ambacho unakubaliana na kitu gani ambacho ingebidi labda kwetu sisi na sisi tuongezee ili na sisi tuendelee kipindi kabla hata hatujafikisha miaka 30. Natosha kwa leo.